Mkuu wa Wilaya ya Kigamboni Halima Bulembo amewataka wazazi kusimamia maadili ya watoto wao dhidi ya mmomonyoko wa maadili kwa kushirikiana na serikali kukemea biashara za ngono zinazofanywa ndani ya vilabu vya pombe za kienyeji maarufu ubanda.
Wangapi hapa wana ubanda? Mpo? Sasa ubanda pia hauruhusiwi, ni kosa. Kuna vifo vingi vinatokea huko, kuna mambo ya hovyo, kuna mapigano na kila kitu kibaya mnachokijua kinafanyika kwenye hizo ubanda. Niliwaita wamiliki wa ubanda ofisini kwangu, nikaongea nao, nikawaomba kwa ridhaa yao wakafunge.
Kauli hiyo ameitoa leo Juni 7, 2023 wakati wa kusikiliza na kutatua kero za wananchi wa kata ya Pembamnazi wakitaja ubovu wa barabara, ukosefu wa maji ya uhakika, migogoro ya ardhi, kutokuwa na usafiri wa uhakika. Sambamba na hayo, mkuu wa wilaya amekagua miradi ya maendeleo ikiwa ni muendelezo wa ziara yake iliyoanzia kata ya Pembamnazi yenye mitaa 15, lengo likiwa ni kujitambulisha na kueleza mikakati yake katika kuwatumikia wananchi.
Shughuli za kimaendeleo zimekuwa zinaendelea kila kukicha. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi nzima tumekuwa tukimuona, lakini na sisi kwa upande wetu Kigamboni hajatusahau.
Pia mkuu wa wilaya amekemea uvunaji wa mikoko kiholela akisema kuwa hilo ni kosa kisheria na kwani huharibu mazingira, lakini pia huzorotesha juhudi za serikali kugharamia uoto huo.
Licha ya kwamba kuna fedha inatumika kuweka pale, lakini tunatunza mazingira kupitia ile mikoko. Sasa hivi alhamdulillah tunamshukuru Mungu kwamba mvua zinanyesha. Mwaka jana tulikuwa tuna hali mbaya, lakini waharibifu wa mazingira ni sisi wenyewe. Kwa mimi naomba niseme mkawafikishie salamu ambao hawajafika. Sitomvumilia mtu yoyote wanaofanya uharibifu wa mazingira.
Kwa upande mwingine, Bulembo amekemea uvuvi haramu kwa kuwa ni uchafuzi wa mazingira na uharibifu wa mazalia ya samaki na viumbe bahari. Aidha, ametaka kusitishwa mara moja kwa biashara za magendo kwa kusema huo ni uhujumu uchumi, kwani wanaikosesha mapato serikali.
Na wafahamu wote ambao mnafanya, na mpaka leo najua wengine wameenda wanarudi mchana, si ndio? Wakirudi muulize ulivuaje? Kama ni haramu, mkuu wa wilaya amesema marufuku kuanzia leo. Tukikukamata tutakuchukulia hatua kali za kisheria. Wala hiyo haitakuwa na salia mtume. Lakini hapo hapo magendo, najihusisha katika kusafirisha na kupitisha magendo, vijana wetu wa bodaboda, si ndio? We enjoy tu kwamba anakuja na magendo yake, unambebea mafuta yake ya nini, siku kikamatwa wala hutosema mimi sio ya kwangu, mimi nilikuwa nafanya kupeleka tu. Si hatujui. Wanasema anayekamatwa na nini? Ndio nani? Napitisha sana magendo huku. Magendo ni haramu. Unaibia serikali. Kosa lake unakuwa kama muhujumu uchumi.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya amesema serikali imetenga bilioni 1.5 shilingi za Kitanzania kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya shule 4 wilayani humo, sambamba na shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kuongezea nguvu miradi mbalimbali ya maendeleo ya wilaya ikiwemo soko la kimkakati Kibada, ujenzi wa barabara na zahanati katika kila kata. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter ya HabariLeo na DailyNews, lakini pia chaneli yetu ya YouTube ya Daily News Digital. Mimi ni Ismail Kawambwa, nyuma ya kamera ni Samuel